Mashirika ya afya mjini Uvira imethibitisha vifo vya watu watatu wakiwemo waendesha pikipiki mkoko wawili waliopata majeraha wakati wa maandamano ya wazalendo wakipinga uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita katika idara ya ujasusi. Vifo hivyo viliripotiwa siku ya Alhamisi Septemba 4 mwaka 2025 na kuonyesha kuzidi kwa hali ya wasiwasi katika mji huo. Maandamano hayo yalisababisha mashaka makubwa ya kijamii na kiuchumi huko barabara ya Kilomoni, njia kuu inayounganisha Uvira na mpaka wa Burundi, ikizibwa kwa vizuizi, jambo lililosababisha biashara na usafiri wa mipakani. Wazalendo wanatuhumu Jenerali Gasita kuwa msaliti na mshirika wa M23, akidaiwa alihusika moja kwa moja katika kuanguka kwa mji wa Bukavu Februari mwaka 2025. Tuhuma hizi zimechochea mvutano kati ya wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC licha ya kushirikiana dhidi ya waasi wa M23. Katika tamko lake, naibu meya wa Uvira Kifara Kapenda alilaani vurugu hizo na kuwataka waandamanaji kusitisha maandamano, akisisitiza kuwa madai yao yamesikilizwa. Alitangaza mwaliko kwa viongozi wa maandamano kushiriki katika kikao cha dharura Ijumaa Septemba 5 ili kujadili suluhu ya mzozo huo.
Nataka tuishi na M23 pour que mugini iishe, na waza ya kwamba population iko tayari kufanya hata mwezi wako wanashinda kunyumba pour que Bwana Gasita aondoke. Ya pili, monsieur le maire, tuliona mshangao depuis vita ya agression rwandaise inaanza, hatuyawahi kuona M23 inaandika barua kwa kusoutenir mtu mwenye iko mu régime ya Felix. Mais malheureusement jana tulikuwa surpris, monsieur le maire, na barua ilicirculer kwa réseaux sociaux kuonesha ya kwamba ke M23 wanafustige na comportement ya watu wa Uvira parce que tumemkatala Gasita. Tunajiuliza, qu'est-ce qui se cache derrière cette histoire? Pourquoi M23 wanaweza kujiacharner wanamsemea Gasita pendant que Gasita iko mu FARDC na ni régime wanasemaka régime ya Felix yenye iko kumabavu? Comment Felix atakuwa na régime ya kimabavu kisha commandant secteur yeye asemewe? Donc tuliona giza pale, monsieur le maire, na mwenye alisema également que kuko vita entre FARDC na Wazalendo. Ça c'est faux et archi faux. Hakuna, ni bongo mtupu, ni question tu ya kudésorienter population ya Uvira. Pour votre information, monsieur le maire, leo Tanganyika, province ya Tanganyika bako mu réunion à partir ya kesho nako wanaanza mgomo juu ya kukatala monsieur Gasita, njo revendication tu ya Uvira. Donc tunamaliza na kusema, monsieur le maire, population ya Uvira, tant que Gasita ayaondoka Uvira, hakuna kazi yenye itafanyika Uvira. Merci, monsieur le maire.
Jenerali Gasita ambaye kwa sasa anasimamia operesheni na ujasusi Uvira aliwahi kunusurika jaribio la kuuawa katika tambarare za Ruzizi baada ya kuanguka kwa Bukavu, kabla ya kukimbilia kwa muda Burundi na kisha kurejeshwa na viongozi wa kijeshi Kisangani na Kinshasa.